Siku chache zilizopita limetokea janga kubwa la moto huko Los Angeles, janga ambalo watafiti wengi wametafiti chanzo chake, lakini hakuna aliyepata jibu mpaka sasa, swala ambalo limebakiza viulizo vingi kwenye vichwa vya watu. Lakini cha kushangaza, moto huo ulitapakaa sehemu kubwa mno, lakini katikati ya moto huo kulikuwa kuna nyumba za watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu au watu wa dini. Nyumba zao zilikuwa salama kabisa. Lakini pia si hivyo tu, bali kulikuwa kuna baadhi ya vitabu vya dini kama vile Biblia havikuungua, vilibaki vizima, havikuguswa hata na majivu ya moto huo, swala ambalo bado linatatiza watu. Ni kuchukua nyuma kwenye tukio la Sodoma na Gomora, tukio ambalo moto mkubwa uliwaka. Waliopona ni wale waliomwamini Mungu tu kwa wakati ule. Hapo tunapata jibu kuwa swala hili ni la kiroho zaidi. Watu wa dini pamoja na wale watu wa kiroho wanasema ya kwamba labda tukio hilo limesababishwa na malaika anaitwa Seraphim, malaika ambaye ndio aliwasha moto au alitumwa, aliagizwa na Mungu kuweza kuwasha moto katika jiji la Sodoma wakati ule. Inasemekana ya kwamba malaika huyo ndiyo aliwasha moto huko Los Angeles, na ndio maana moto huo ukawa ni mgumu kuzimika, kwa sababu moto huo ulikuwa ni moto wa kiungu zaidi. Watu hao wa kiroho pamoja na watu wa dini wanasema Seraphim huyo ni malaika ambaye ana mabawa sita, mabawa mawili hujiziba uso, mawili hujiziba miguu, lakini mawili hutumia kupaa. Malaika ambaye yeye huteketeza kile ambacho ataagizwa na Mwenyezi Mungu, hasa vile vitu ambavyo vimekaa mbali na Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa kule Sodoma wakati ambao dhambi zilikuwa zimeshamili.
Inawezekana labda hata huko Los Angeles ni kwa sababu ya dhambi zilizozidi. Ndio maana malaika huyo akachukua jukumu la kuwapa onyo.
Seraphim. Ukitaka kujua taarifa za Burning Angels au malaika wa moto, nenda katafute kitabu cha Angels of Fire. Malaika hawa wa moto hufanya kazi yao barabara, tena wakiwasha moto wao haunaga masiala kabisa. Moto wao unatekeleza maagizo ya kuteketeza tu na sio kuzimika. Ni balaa. Hivyo tusihangaike kuhangaika kutafuta chanzo kimwili, bali tutafute chanzo kiroho na tuzidi kumwomba Mungu.